Have no job, whether you have an income or you don't have an income, you should be able to go to hospital, be treated, and go home without being asked for money, because government of Kenya will make sure there is an insurance cover for every citizen of the Republic of Kenya. Jameni, watu wa Migori, hiyo ndio kazi mimi nimekuja Migori hii. Mimi nawauliza na nawauliza kwa unyenyekevu. Migori tunaelewana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Tumekubaliana ya kwamba tuwache siasa ya ukabila, tuwache siasa ya mirengo, tuwache siasa ya kubaguana, tuwache siasa ya kubaguana na kutenganisha wananchi. Mimi nimekuja kwenu watu wa Migori kuwauliza jameni, juzi mumeona nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza watu wa Migori, jameni, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, tuwe kitu kimoja, watu wa taifa moja, with one common destiny, sisi wote kama nchi moja. Hebu nione wanasema tuungane, jameni, watu wa Migori. Mimi nauliza nyinyi, mnakubali huyu chairman wetu wa zamani wa ODM anaitwa John Mbadi Ng'ong'o awe waziri wetu wa mambo ya finance? Mnakubali? Mnakubali Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wetu sasa wa energy? Mnakubali tuungane jameni? Mimi nataka niwaulize, sawa sawa, si mnajua mimi na baba tumetoka mbali? Ni kweli ama si kweli? Tumetoka mbali ama hatujatoka mbali? Si tumetoka mbali? Mimi nimeamua ya kwamba mimi nitamsaidia baba kwa sababu yeye ni mzee wetu, kwa sababu tunamheshimu, kwa sababu amechangia demokrasia ya Kenya, kwa sababu ni kiongozi ambaye anajulikana na ako na heshima, ya kwamba awe kiongozi wetu wa bara la Afrika. Muliona jana tulikuwa pale, sisi kama Wakenya tumeungana na watu wa jumuiya ya East Africa kutoka kule Uganda kwenda Tanzania, kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda DRC, kwenda mpaka Somalia. Sisi wote mpaka kule Sudan tumekubaliana ya kwamba baba awe mwenyekiti na kiongozi wa bara la Afrika kama chairman wa Africa Union Commission. Watu wa Migori, mnakubali jameni? Mnakubali? Mtamuombea? Hebu nione wana wanasema tutamuombea baba. Basi sasa mimi nataka niwaulize, si ndio? Si sasa mnajua maneno ama hamjui? Kuna maneno tutakuja kusema, lakini kwa saa hii tupange mambo ya maendeleo, tutapangana kule mbele, sawa sawa. Hapa wacha nimuite kabla sijaita hawa viongozi wengine. Hapa niko na deputy wangu Rigathi Gachagua awasalimie.
He, he, he. Migori, Migori, ni nyinyi Jodhurua ontie, Jodhurua umo, hamjambo. Riggy G mwenyewe amefika hapa Migori. Unajua, nimeleta salamu kutoka pale Mlima Kenya. Sisi tumefika hapa na rais wetu kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu sasa ni wakati wa maendeleo. Mambo ya siasa tumepanga jana, tumekamilisha. Tumekubaliana Rais William Ruto aendelee na kazi hapa Kenya, alafu mzee wetu baba mwenyewe Jakom akuwe kiongozi wetu wa bara la Afrika.
Katika sherehe ya jana mliniona pale, hamkuniona? Si nilikuwa pale nikitetea mzee, nikisema anatosha, nikusema ako na umaarufu, nikusema ako na ujuzi. Mimi niko hapa kwa baba, tunamtetea baba, na sisi na rais tumekubaliana tukiendelea kufanya kazi ya Kenya hapa, tumtafutie kura Afrika yote, aende atuongoze, atusimamie katika bara la Afrika. Kwa hivyo watu ya Migori, mngetaka nikuja tena ama mngetaka nilale hapa? Iko pahali ya kulala? Iko pahali ya kulala? Si mnajua mimi ni mzee kidogo. Sasa nitalala namna gani? Eh? Nitalala namna gani? Mtapanga vile nitalala? Mtapanga? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni sana.
Junet Mohamed ambaye ni mbunge wetu wa hapa Suna East atusalimie.
Migori oye! Tusalimiane kwa mkono. Wangapi wamekaribisha rais hapa? Mheshimiwa Rais.